Kabisa ile ya kujipakulia, yaani anapakua wali.
Unaujenga vipi huo ufalme ambao unaubomoa? Manake kama ni falme moja na ninyi mnagombana, huo ufalme mfanyeje? Umefitinika, hauwezi kujengeka. Nashukuru aliniambia. Sasa sijui kama ni mtumishi wa Mungu kweli ni nini, atajua yeye, lakini mimi huwa sipendi. Nasema mfikie, mweleze kwamba jambo hili naliona haliko sawa. Sasa sisi tusiwe watu wa namna hiyo. Umesikia neno hapa kidogo, ushapeleka. Umemkuta mtumishi kasimama sehemu, labda ndio mama kamsimamisha, haya mambo magumu, labda bwana anamsalimia tayari, wewe umeshaona, umeshatoka. Jamani, askofu nimemwona kule. Wapi bwana? Yupo kule. Wapi? Kule. Sasa una uhakika na hilo jambo ambalo unataka kulielezea? Sasa wakati mwingine vitu vingine unaweza ukaviacha kwa ajili ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dalili nyingine tunasema hii tumeshaizungumza, anayejishughulisha, anayejituma, mchapakazi. Na nyingine hiyo ni ya hii nilikuwa nasema ni ya 11, asiye mchonganishi, ambayo nimekupa huo mstari wa Mathayo 5:9. Lakini pia tunasema 12, anayejishughulisha na kitu fulani ni mtu anayejituma, mtu ambaye ni mchapakazi. Lakini 13 ni mtu mwenye hofu ya Mungu. 14, mtumishi anayemtegemea Mungu kwa ajili ya mahitaji yake yote. Tumejifunza kwamba hapa kama watumishi lazima tuelewe kwamba Mungu ndio anayetutosheleza. Usimfikirie mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumejifunza hapa kwamba unapomtegemea mwanadamu unabeba laana. Amen. Na vitu kama hivyo. Sasa mimi naendelea kwa sababu tumeshajifunza haya mambo, sitaki kurudia. Nataka nikimbizane na muda, labda ikifika dakika 25 alafu tupate kujadiliana kidogo. Sasa ziko tabia hizi tulikuwa tunasema ni dalili. Hizi ni dalili. Unaweza mtu akawa anachemka na asiwe na malaria, si ndio jamani? Mtu anaweza akawa anachemka, na ndio maana baadaye tulikuwa wenzetu wa afya wanasema sio kila homa sio nini ni malaria, sio kitu gani. Zamani hata mimi nilikuwa na tabia hiyo, nikisikia mwili umechemka natafuta dawa iko wapi ya malaria natumbukiza. Kumbe wakati mwingine unaweza ukajiua mwenyewe. Kinachokusumbua sicho. Unaweza ukamkuta mtu anachemka, lakini kumbe kuna chanzo kiko sehemu nyingine. Sasa hizi ni dalili. Naomba niweke hapa. Mvua simeisha. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo tumezisoma huku juu, ni dalili. Sasa ziko tabia. Ndio maana nasema kuna mtu anaweza akawa na dalili fulani lakini isiyokuwa na tafsiri hiyo unayoifikiria. Sawa? Sasa ziko tabia tutakazoziangalia. Nitazisema tu haraka haraka, nitazitaja. Yaani wewe kama unaandika andika, mimi nazitaja, tunakuwa nataja na kupa maandiko, nataja na kupa maandiko, nataja na kupa maandiko. Alafu nitataka turudi kwenye wajibu wa mzee wa kanisa alionao katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoangalia tabia za watumishi, mara nyingi Paulo amezielezea sana, na hasa katika nyaraka zake zile mbili, waraka wake kwa Timotheo na waraka ule kwa Tito. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo ziko nyaraka zingine ambazo zinazungumza hivi vitu, na ndio maana tulipojifunza tukiwa Dar es Salaam, mwalimu alituambia kuna nyaraka za kichungaji, maanake ni viongozi. Kwa hiyo unakuta Paulo anaeleza vitu vya msingi kwamba sasa tunahitaji huyu mtu ambaye atakuwa kiongozi awe mtu wa namna gani. Sasa nimezungumza habari ya dalili. Tunapotaka kujua kwamba huyu mtu ana utumishi ndani yake, tunaweza tukaona viashiria fulani, lakini kuna vingine ambavyo ni tabia ya mtu, ndiyo tabia yake alivyo. Sasa ukisoma waraka wa Paulo wa kwanza kwa Timotheo 5:17, unaweza ukaandika tu, nimeandika tabia za watumishi kwa ujumla ama tabia za kitumishi kwa ujumla. Alafu waraka huo huo 3:1 mpaka 7. Alafu ukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 20:17, 21:18 mpaka 19, 11 mpaka 30.
Yeah. 11:30. 18 mpaka 19. 11 sasa tofauti. 11:30. Sura ya 11 aya 30. Amen. Tabia ya kwanza tunamwangalia huyu mtu kama ana roho wa Mungu ndani yake. Huyu mtu ana ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Nitakuwa nazitaja. Utakuta zingine zinajirudia kama kule juu, lakini wewe zichukue tu, nafikiri zitakusaidia. Tabia ya pili, mtu mwenye upendo kwa kanisa. Tabia ya tatu, mwenye msimamo. Tulifundishwa na mwalimu hizi tabia. Kuna watu wana tabia za upimbi, sijui na nini na vitu gani, tamtafuta askofu atawafundisha. Kuna watu ndumila kuwili na mambo kama haya. Kwa hiyo mtu mwenye msimamo, tabia yake huyo mtu ana msimamo na ni mtu mwenye kauli moja. Ndiyo, ndiyo, hapana, hapana. Biblia inasema kwamba na ninyi watu wa kauli moja. Palipo na ndiyo sema ndiyo, palipo na hapana sema hapana. Mtu aliye na uamuzi katika Yesu, tabia yake. Kuna mtu unaweza kumueleza jambo afa akakwambia nashukuru mtumishi, nitaingia kwenye maombi. Manake huyo mtu anatafuta mapenzi ya Mungu katika jambo ulilomueleza, sio? Mwingine ukimwambia anakuambia subiri na mtaalamu wangu mmoja. Kwa hiyo naye ataenda kwa huyo mtu akatafute huo utaalamu juu ya jambo ambalo umemweleza. Tabia ya pili, tunamwangalia mtu asiye na tamaa. Kuna mtu mmoja alikuwa akasema anataka kugombea ubunge. Sasa tulikuwa tunaongea kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu. Akasema ni mimi siku akinichagua ubunge, sijui nitakuwaje, nahisi naweza ule muda wa kufunga nikaiba hata makaratasi yote nikachukua yale. Sasa yale wenzako wameyaacha, wameshayatumia, mengine anakusanywa akafanya kazi nyingine, lakini kwa sababu ya tamaa, ya unaona nikusanye makaratasi yote. Hujawahi kuona hicho kitu? Hata kwenye semina hizi. Na kuna siku mimi nitafanya hivyo tu. Hujawahi kuona hicho? Amezungumza huyo mama hapo. Unakuta mtumishi ana njaa. Yaani pakua chakula kitoshi, pakua, anaweza kufika kwenye nyama ya kuku akapakua yeye vidali vidali, akachukua vidali vidali vidali, paja kidali. Anaangalia tu. Nyinyi huko mtajua mtakavyokuja. Mnaweza mkawa mmemaliza kitu, mwingine ana kazi ya kukusanya maji. Umeona? Hapa wameacha nini? Anachukua. Hujawahi kuona hicho kitu? Ni mambo yapo. Ni mambo yapo. Yaani ana kile kitu ndani yake. Ana tamaa. Ana tamaa. Nimezungumza hapa, sikutaka kuzungumza yote na kwa sababu ya muda, lakini pia nikaa nashukuru mwalimu anavyofundisha. Kuna mtu ana halali kwamba labda mimi mpaka nifike kwenye ile nafasi pale. Na mwingine ukimpa siku moja ukamwambia bwana, sasa mimi leo nasafiri na kuacha wewe hapa. Hii madhabahu inaweza ikageuzwa hii. Unaweza kumwambia bwana, hapa naona hapa hamishia pale, weka huko. Kuna mtu alimkasimu mtu madaraka ya kiserikali tu, si kazi kazi za ofisini hizi. Yule mtu aliingia kwenye ofisi ya yule meneja akapangua kabisa kila kitu. Hamisha hiki, weka kule, hiki toa lete, hiki staki. Umeelewa? Yaani tunazungumza vitu ambavyo they are practical. Yaani vipo, yani vipo. Na kama alivyofundisha Mwalimu Naomi pale. Unakuta mmewekewa pipi za kurefresh, mkishamaliza mtu anaweza kaingiza kono zima kwenye bakuli akitoa anaweka mfukoni. Wewe jamani. Wewe vipi? Shida yako nini? Kwa tunataka kumwangalia mtumishi ambaye hana tabia ya tamaa. Nilienda sehemu, nimezungumza, nienda sehemu tukaenda kuhudumu. Mtumishi amekaa sasa, tumeshapiga injili mwalimu karibia siku 6 sijui 7. Sasa ndio ya mwisho, anaona kila tukipiga injili hata debe la mahindi haliji. Sasa baadaye akabadilisha, jamani, kama mna mahindi leteni, mna kuku huko leteni, umeona? Leta, leta. Usikubali watumishi wanao leta. Umeona, leteni tu. Sasa akivipokea vile vitu ni cha kwake. Yuko na wenzake lakini ni cha kwake. Nisiingie mikono mitupu kwenye familia yangu. Unajua baba wanajua baba ametoka. Sasa baba ametoka, kwani wewe ni sawa na wale wanaosema bandika sufuria mimi nakuja sasa hivi, kwani mnalingana? Ungelitaka ungeacha hiyo kazi ukaenda kuomba kazi hiyo ambayo unaitaka. Amen. Jambo lingine, mwenye imani na uwezo wa kuitetea imani.
Biblia imezungumza. Hiyo ni namba 6. Sasa nitakuwa nataja. Namba 7, mtu mwenye dhamira safi. Namba 9 nitairuka. Dhamira safi. Dhamira yako lazima iwe safi. Yaani wewe sio mpigaji. Hujaja kufyonza watu. Kuna sehemu tulikuwa Dar es Salaam kule pwani, mwalimu anakufahamu kwetu kwa unakaa. Yaani wale watu walioanzishiwa kile kisehemu, ilifika mahali, yani mimi niko Iringa, wale washirika walioko pale walinipigia kwa kuniita lakini watu wazima wanalia. Yaani watu wazima wakubwa kwa ni mimi, lakini wanalia. Yaani mtumishi ukisimama tu hapa kidogo tu, jamani, yani mtu sasa ameshaleta kama ni mavuno nini. Sasa mna ng'ombe kule, amleti maziwa mtumishi, mimi nakuja kila siku, mimi naondoka hivi hivi tu. Watu sasa bwana. Bwana wewe bwana. Sasa kwani ulienda kwa kazi hiyo? Na watu wamejitoa. Kama huyo anayemsema hivyo ndio aliyenunua uwanja na ndiye aliye ibada zinaanza ameanzishia nyumbani kwake, ni msharika. Lakini wewe kama mtumishi unakuwa na tabia tofauti. Namna ile unawaumiza wale watu, unawajeruhi, wanaumia, anajuta. Na yule mtu ingekuwa tu ni dini ya upagani, inaonekana kwamba baba waziwazi wapagani wanasali pale, angekuwa amesharudi kule, kwamba mbona nikakae kule. Wale wenzetu wanawafundisha, yani wanawazalisha, wanawatengeneza, wanawaimarisha, alafu ndio wanavuna. Na ndio maana askofu ametengeneza hiki kitu kwa sababu ni lazima tuzalishe na ni lazima tutengeneze ili baadaye tuvune kutoka kwa hawa tuliowatengeneza. Wenzetu wanafanya hivyo. Wenzetu wanafanya hivyo. Wenzetu wanafanya hivyo. Unaenda anakupa principle, bwana kalete kitu fulani, umekuja amekuchanja kidogo, kaweka pale, bwana huyu aliyebaki nitakula mimi, lakini wewe utapokea matokeo mengine kwa imani, utajua mwenyewe. Lakini bwana ukifanikiwa niletee. Si ndio anasema hivyo? Ama tunakataa kwamba wote sisi tumezaliwa ni watakatifu, hatujawahi kufika huko. Inawezekana. Hiyo ilikuwa ya ngapi? Ya tunasema watu wanaoweza kufundisha na kuelekeza wengine. Ya 9. 7, kuna moja niliruka hapa. Hizi namba. Haya, wewe andika, mimi nitakuwa sisemi namba, wewe andika hivyo hivyo sawa. Hiyo wenye imani na uwezo wa kuitetea imani. Umeshaiandika? Wenye dhamira safi umeiandika, si ndio? Sasa inayofuata wawezao kufundisha na kuelekeza wengine. Maanake ndio kazi ya kiongozi. Amen. Nyingine mimi nitakuwa nazitaja sasa kwa sababu muda wangu umeisha na dakika 2 tu. Wanaokubalika, wasiolaumika. Tunasema mtu mwenye tabia. Manake mtumishi Naomi amesema ukiaminiwa aminika. Manake tabia nayo kukubalika nayo ni tabia. Alifundisha Naomi akasema mtu mwingine anaweza akasimama hata kama ni mdogo tu, akakuta hata watu wazima wanamsikiliza. Amen. Na vitu kama hivyo. Tabia nyingine ni mtu mwenye kiasi. Unafika mahali unajua kwamba hapa tuko watu 20, mimi nimetangulia, nimekuwa wa kwanza. Ukiangalia tu kwa macho hivi, ukipiga hesabu unaweza kuona humu ndani kuna vipande visivyozidi 30 vya nyama. Hata kama karama yako ni kula, lakini unasema nichukue kimoja ama viwili alafu wenzangu nao wapate. Lakini watumishi sasa hivi nafikiri ndio tunaongoza kwa fujo, tunapapalika. Kikili kikili, unaambiwa foleni, mara mtu kakupiga kipepsi, mwingine wewe ule, yani vurugu kama za watu waki.
Samani mwalimu, kuna mtindo huu umehama kwa, nilikuwa nauona kwenye taasisi shuleni tulipokuwa walimu, yani shule kubwa nilikuwa nafanya, lakini ikahamia nienda kwenye sehemu ya watumishi wa Mungu kabisa, ile ya kujipakulia. Yaani anapakua wali.